Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko amewaagiza viongozi wa mgodi wa Wilson Diamond kuanza uzalishaji madini ya almasi ifikapo Julai 15 mwaka huu baada ya kukamilisha ujenzi wa bwawa jipya la kuhifadhia maji tope, ikiwa ni miezi 6 tangu kusitishwa kwa shughuli za uzalishaji baada ya kubomoka kwa bwawa hilo Novemba 7 mwaka jana. Agizo hilo amelitoa jana baada ya kukagua ujenzi wa bwawa jipya la kuhifadhia maji tope ambalo limekamilika kwa asilimia 96 na kumwagiza viongozi wa mgodi huo kuhakikisha wanaanza uzalishaji baada ya serikali kuridhika na hatua walizozichukua. Alisema kuwa hatua zilizochukuliwa na mgodi huo za kujenga bwawa jipya zinatoa fursa kwa serikali kuwapa kibali cha kuanza uzalishaji, hivyo ni budi wahakikishe hapajatokea madhara mengine ya kubomoka na kuleta madhara kwa wananchi.
Tumekuja kuangalia maendeleo ya urejeshaji wa mgodi huu kuanza kufanya kazi. Tumekuwa tukisoma taarifa mbalimbali ambazo mgodi wamekuwa wakituletea mara kwa mara. Taarifa hizo zinatutia moyo. Kuanzia kwenye fidia wameshafanya kazi kubwa. Zaidi ya asilimia 98 ya malipo yameshafanyika. Lakini kuna malalamiko machache ya wananchi ambao nadhani ni tofauti. Mwingine anasema eneo hili liko hivi, mwingine anasema eneo hili liko hivi. Yanafanywa kazi na kulikuwa na malalamiko tumeambiwa 67, wameshashughulikia 66, wameshashughulikia 61, bado matano, na ambayo tunaamini wiki inayokuja watakuwa wameyamaliza. Na sasa la maana ni kuhusiana na ujenzi wa bwawa. Tunafurahi kwamba bwawa limeshakamilika, tena limejengwa kwa engineering tofauti na ile la mwanzo lililopasuka. Tutatoa vibali ndani ya wiki inayokuja ili mgodi huu uanze kazi mara moja. Na nachukua nafasi hii kumwomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pengine tarehe 15 kama ana nafasi aje ashuhudie kuanza uzalishaji wa mgodi huu. Kama mnavyofahamu kwamba nchi yetu madini tunayoyategemea sana ni dhahabu. Aina ya pili ya madini tunayotegemea kwa kutuletea mapato ni almasi. Sasa kwa kipindi cha miezi 6 tulisimama kwa sababu mara ya mwisho tumeenda sokoni ilikuwa mwezi Disemba. Hatujawahi kwenda tena. Kwa hiyo tumepotea sokoni kwa muda mrefu. Tunatamani huu mgodi uanze mara moja ili turudishe mapato tuliyokuwa tunayapata, lakini muhimu sana ajira za Watanzania ambao wako kwenye mgodi huu zisipotee. Kwa hiyo nitoe wito kwa mgodi waanze mara moja, lakini waanze baada ya kuwa tumeshakamilisha taratibu zote za kuhakikisha kwamba tunakuwa na bwawa imara zaidi kuliko lililokuwepo, na watu waandikie kabisa commitment letter kwamba hili bwawa tunathibitisha na utaalamu halitaweza kuleta madhara, na hili likileta madhara tujue tunawashughulikia kwa namna gani. La mwisho, nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alichukua muda wa kukutana na mtendaji mkuu wa William Diamond, Bwana Richard Duffy. Alieleza matatizo yake kwenye huu mgodi na Mheshimiwa Rais akaahidi kwamba sisi tuyasimamie kwa haraka tuyamalize ili mgodi uanze kufanya kazi. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba maelekezo yake tunayafanyia kazi na huu mgodi sasa unarudi kwenye operation, na sisi Wizara ya Madini ambao ndio wasimamizi wa sekta hii tutahakikisha kila aina ya uchimbaji wa kufuata sheria na taratibu ili watu wabaki salama na fedha tuzipate, ajira zibaki, kodi tupate, vyote vinazingatiwa. Na kwa hiyo niwashukuru sana mgodi, lakini niwashukuru sana serikali ya mkoa kupitia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini na mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Mkude kwa usimamizi wa karibu wa jambo hili. Vinginevyo lingekuwa na matatizo mengi na story nyingi, lakini wamelimanage vizuri kwenye ngazi yao, na nafurahi kwamba mgodi sasa uko tayari kufanya kazi. Kwa wananchi wa Kishapu, Mheshimiwa mbunge wenu Mheshimiwa Butondo ni mheshimiwa ambaye amefuatilia kwa karibu jambo hili, na sisi pale wizarani amekuwa mtu ambaye ni mgeni wetu wa kila mara wa kuja kufuatilia tumefikia wapi. Na wasaidizi wangu siku hizi wakimwona wanamwambia bwawa la Mwadui yuko nje anakusubiri. Natamani hilo jina tumbadilishie, tumtafutie majina mengine, na niwaombe mumpe support kwenye jambo hili. Wale mnaodhani mnaweza kutafuta ubunge hapa, msubiri kwanza, Butondo bado yupo kwanza. Na sisi tunamuombea kwa Mungu amsaidie, jambo lake liwe jambo la wananchi. Naambiwaga kuna watu humu humu ndani mnapiga siasa za chini chini. Sasa huyu mnafikiri anaenda kufanya kazi gani? Hii anaimudu. Ingekuwa ni mahali pengine kwanza hata kujenga hapa msingejenga.
Awali akitoa taarifa ya hali ya ujenzi wa bwawa hilo, Mhandisi Ayubu Mwenda ambaye ni meneja mkuu wa mgodi wa Wilson Diamond alisema ujenzi wake umefikia asilimia 96 na hadi kufikia wiki ijayo watakuwa wamekamilisha taratibu zote na uzalishaji utaanza mara moja.
Naye mbunge wa jimbo la Kishapu Boniface Butondo alisema kuwa kuanza kwa uzalishaji wa mgodi huo kutaongeza mapato ya halmashauri ya Kishapu ambazo zinasaidia kuleta miradi mbalimbali ya maendeleo kama vile ujenzi wa shule, hospitali na barabara.
Ushirikiano na hasa wananchi wa mzunguko na maeneo haya. Tumehangaika kwa pamoja kutatua tatizo la wale waathirika kwa amani, kwa utulivu. Tumekamilisha vizuri. Tunaomba amani, utulivu na ushirikiano tuliokuwa nao tuendelee nao, kwa maana ya kwamba watoe ushirikiano kata ya Mwadui, Ruhumbo, kata ya Songwa, kata ya Maganzo, kata ya Mondo, kata zote ambazo zinazunguka maeneo haya, ili mradi uzalishaji uanze salama salimini na tuendelee kuzalisha bila matatizo ya aina yoyote. Nawashukuru sana.
Kwa upande wake Joseph Mkude, mkuu wa wilaya ya Kishapu, aliahidi kusimamia utekelezaji wa agizo hilo la serikali ili kutoa fursa kwa wawekezaji hao katika sekta ya madini kule kutekeleza majukumu yao kama ilivyo hapo awali.
Wa madini, kwanza kwa kufanya ziara ndani ya wilaya yetu ya Kishapu, hususan katika mgodi huu mkubwa wa WDL. Lakini pia ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ushirikiano mkubwa sana anaotupatia kupitia wewe. Ndio maana sisi tumekuwa tunafanya kazi bila wasiwasi kwa sababu ya usimamizi wako na wa kwake yeye Mheshimiwa Rais. Mafanikio haya tuliyofikia leo hii mpaka tunaweka tarehe ya kufungua na kuanza rasmi uzalishaji, manake ni kwamba ni hatua kubwa ambayo sote tunapaswa kuifurahia. Na yote uliozungumza, maelekezo uliyoyatoa ni maelekezo ambayo sisi tumeshayashika na tutasimamia kuhakikisha mpaka ile kiu na maelekezo yako ya kufungua mgodi huu mapema tutayakamilisha mapema. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, umetutia faraja sana baada ya ujio wako. Umekuja na wataalamu mbalimbali ikiwa ni pamoja na wachimbaji wadogo, viongozi wa wachimbaji wadogo wa madini. Mimi nikushukuru sana kwa hilo. Nilikuwa mimi sina ufahamu mkubwa sana juu ya wachimbaji wadogo. Lakini katika maelezo yako tunakupokea pale mkoani, umesema hawa wachimbaji wadogo wanatuingizia kipato kikubwa sana, kiasi kwamba serikali hata baada ya kusimama kwa uzalishaji wa mgodi hapa hatuna gap kubwa sana. Kwa hiyo kazi hii ilikuwa inafanywa na mbadala wake ni wachimbaji wadogo. Sasa mimi nimetamani sana hiyo. Kwa hiyo kwangu hapa sijaona wachimbaji wadogo wakichangamkia sana mpaka tukatambua wako sehemu fulani wanachimba, ili hali tunayo maeneo makubwa ya kutoa leseni za wachimbaji wadogo. Nadhani kiongozi wangu yuko hapa yule wa meneja wa madini mkoa, watu wanashirikiana kwenye hii, lakini sijaona ile kuwa active sana. Sasa nitoe wito wachimbaji wadogo ambao wametembea nao kuchukua ziara yako hii kama sehemu ya kujifunza kwamba hata huku kwenye almasi sio kutegemea wakubwa tu, hata wadogo tunaweza tukawategemea kwa sababu wanazalisha pakubwa. Kwa hiyo jamani, karibuni sana hapa napo tujaribu kubuni tutafanya.
Nikiripoti kutoka wilayani Kishapu mkoani Shinyanga, mimi ni Jonas Rafael wa Mohabu TV.